Ebana, kile ambacho kiliwahi kumkuta Diamond Platnumz ndicho ambacho kinamtokea sasa hivi Cardi B pamoja na mpenzi wake mpya. So guess what? I will let you know. Hii ni PMTV2, I'm Bessie Benny. Na Cardi B ni moja kati ya wanamuziki maarufu duniani wa kike ambao wakiwa kwenye mahusiano hawawezi kuyaficha sana kwa muda mrefu, kuanzia alipokuwa akidate na Tommy G's, King Yella, lakini pia Offset mwenyewe na kwa sasa hivi Stefon Diggs. Sasa pia ameweka wazi public Mei 13 ambapo walihudhuria mechi ya mtoano kati ya Knicks na Celtics huko Madison Square Garden, New York City, ambapo waliingia pamoja kwenye mechi hiyo na wakawa wanafanya vitendo vya kimahaba sana, Cardi B akionekana yupo in love na Stefon Diggs, japo wao wawili hawajaweka wazi kwamba wana date, lakini si kwa mara ya kwanza wakionekana pamoja, japo ya sasa hivi ndo imekuwa public sana kwa sababu 2024 Oktoba Cardi B alionekana hoteli moja na Stefon Diggs, lakini pia mwaka huu 2025 February kwenye Valentine's Day walikuwa pamoja wakihang out, jambo ambalo mpenzi wake au mume wake Cardi B ex ameonyesha pia kufurahishwa nalo kwa kumwona mwanamke wake yupo na mwanaume mwingine. Sasa Cardi B alianza uvumi wa kutaka talaka tangu mwaka 2024 Agosti, ambapo inaonekana kama ndo swala ambalo analifanyia kazi. Kwa nini nimehusianisha tukio hili la Cardi B na Diamond Platnumz? Ni kwa sababu kumbuka Cardi B ana watoto watatu na Offset, ambapo watatu wamezaliwa mwaka huu 2024, lakini pia wakati Diamond Platnumz ana toka kimahusiano na Zari Hassan, Zari alikuwa na watoto watatu na ndipo akamzalia tena Monde mtoto mwingine. Sasa ni kama scenario zinaenda na fulani hivi, kwa sababu ukiangalia Stefon Diggs huyu ni mcheza mpira wa NFL ambapo anajulikana sana na ni maarufu. Yeye ana mtoto mmoja, lakini Cardi B tayari ni mama wa watoto watatu huku akizidiana mwaka mmoja. Stefon ana miaka 31, lakini Cardi B ana miaka 32. So it is what it is. Unadhani ni msanii gani wa kike Bongo pia scenario kama hiyo inaweza ikamtokea? Let me know kupitia comment hapo chini. I'm Bessie Benny. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment PMTV2. You already know. Stay tuned.